Kwa majina naitwa Nyambilila Amuri, ni mkurugenzi wa shahada za awali kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Leo tuko hapa kusikiliza mawazo mapya ya ubunifu na ujasiriamali kutoka kwa wanafunzi wa SUA kwa kushirikiana na kampuni ya Sahara Venture ambayo ni sekta binafsi. Lengo kubwa la shughuli hii ni kuweza kuwajengea uwezo wanafunzi ili waweze kuendeleza mawazo yao ya kibunifu ili kutengeneza bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali, lakini pia mawazo ya kibiashara ili waweze kuwa wajasiriamali wazuri wakati wanasoma, lakini zaidi ni pale watakapomaliza. Lengo kubwa ni kuwapa nafasi wanafunzi wa vyuo vikuu ili kuwaandaa kuweza kuwa wafanyabiashara watakaoweza kutengeneza ajira na kuajiri wenzao, lakini pia wakiajiriwa wawe na mawazo ya kibunifu na mawazo ya kuendeleza taasisi watakazoajiriwa kibiashara. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi wote wa SUA kushiriki kikamilifu katika forum kama hizi kwa kupitia program mbalimbali ambazo ziko hapa SUA, ikiwa pamoja na SUA Steps, lakini pia tuna Innovation Hub na hub ya wajasiriamali. Kwa hiyo nawashauri watembelee katika tovuti ya chuo waweze kupata maelezo jinsi ya kushiriki katika forum kama hizi ili waweze kupata fursa mbalimbali katika kujengewa uwezo wa kumiliki biashara, wa kuwa wajasiriamali.
Dr. Charles Moses Limo, natumika katika idara ya sayansi, viumbe maji pamoja na nyanda za malisho. Tunatambua kwamba SUA ina kitengo cha Innovation Hub, ambapo ni kituo maalum kwa ajili ya kuwakuza vijana katika bunifu zao ambazo zitaweza kukua zaidi kwenda kuweza kuwa biashara. Na hii inatokana ni kwamba pamoja na kwamba wanapata taaluma mbalimbali, lakini ni vyema waweze kubuni na ili baadaye waweze kuwa kujiajiri pamoja na kuajiri wengine. Tunaona tunaelekea huko kwa sababu hakuna ajira za kutegemewa. Sasa kutokana na kitendo hicho kuwepo, SUA ikabuni mpango wa kuweza kukuza vipaji vile. Kwa hiyo iliandaa walimu wakawa train kama mentors, ambapo Sahara Venture waliweza kushiriki vikubwa sana katika kwanza kuwakochi walimu, lakini mpaka sasa tupo nao katika project hii ya kuweza kuwakuza vijana pamoja na walimu ambao tunawasimamia vijana. Na tunaona kwamba maendeleo yamekuwa makubwa sana. Tukiona kuanzia mwanzo bunifu hizi zinaanza, vijana walikuwa na idea zao mbalimbali, lakini baadaye wameweza kuziimprove kutokana na zile hatua za ugunduzi zinavyotakiwa kuwa mpaka zinakwenda zile ugunduzi wa idea mpaka unapokuwa kuwa biashara, kuwa product au zao. Na tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa sana katika solution, kutafuta kwa solution ya matatizo ambayo yapo. Kwa hiyo ni kweli hawa vijana wanaweza kufanya vitu ambavyo vinafanyika kabisa kutokana na hali ya halisia ilivyo, kutokana na ujuzi wao walionao na uwezo ambao wanaweza kufanya hizi product. Na hii imewezekana, tumegundua kwamba wapo watu ambao wanaweza kufanya mmoja mmoja as individual, lakini tumekuta pia wakifanya hizi team kwa kutumia ujuzi wao tofauti tofauti, wakifanya teamwork, pia wamekuwa na magunduzi bora zaidi. Kwa hiyo tuna encourage wale wenye wazo kama la kuweza kutekelezwa kwa mtu mmoja au la watu wawili watatu, kama kikundi watano 10, ni bora zaidi na linaweza kufanyiwa kazi kama watakuwa na malengo mamoja na kuyafanyia kazi.
Naitwa Trufina Matekele, ni meneja wa mradi wa Innovacity, nafanya kazi na kampuni ya Sahara Venture. Mradi huu wa Innovacity unafadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa hapa nchini na unashirikisha vyuo vitatu: chuo cha Sokoine, chuo cha Nelson Mandela pamoja na chuo cha Iringa. Huu ni mwaka wa pili wa mradi huu na Sahara Venture ndiye mshiriki mkuu kwenye mradi huu. Kwa hapa SUA, kwa mwaka wa kwanza tumekuwa tukitekeleza shughuli mbalimbali za mradi Ikiwemo kuwapa mafunzo wakufunzi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi katika safari zao za kibunifu. Na tumeweza kupata wanafunzi ambao wamekuwa na ubunifu. Tuna bunifu 10, lakini leo tulikuwa tunashuhudia bunifu nyingi sana ambazo zimetokana na juhudi za chuo zikishirikiana na Sahara Venture kupitia huu mradi wa Innovacity. Kwa hiyo lengo hasa la mradi ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata ujuzi na wanaendelea kusaidiwa katika mawazo yao ya kibunifu ili wanapokuwa wakimaliza masomo yao waweze kujiajiri na wasitegemee ajira, lakini pia waweze kuchangia katika kuendeleza taifa na kutatua matatizo mbalimbali ambayo yako katika jamii yanayohitaji suluhisho za kibunifu. Mradi mzima tumeweza kufikia zaidi ya wanafunzi 500 na hapa sio tunaweza kusema ni zaidi ya wanafunzi 200, na hiyo tu ilikuwa ni kwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini pia kwa mwaka wa pili, kwa sababu ya hali ambayo imekuwepo ya wanafunzi kuonyesha utayari wa ubunifu, tunaweza tukafikia wanafunzi wengi zaidi.
Yako ya baadaye. Kwa hiyo naomba mkawasalimie sana wenzenu, waambie tutaendelea kuwa na mashindano, tuna encourage wanafunzi wawe na creativity, na lengo kubwa ni ku bring innovation awareness katika chuo chetu na kuhakikisha kwamba tunazalisha teknolojia ambazo zinawafikia.
Langu mimi naitwa Dr. Tumaini Alan. Niko College ya Social Science katika Department ya Policy Planning and Management. Toka asubuhi nilipokuja katika shughuli nzuri ya Innovation Day na toka ufunguzi ulipofanywa na Dr. Nyambilila, nilikuwa naangalia effectiveness na participation, si ndio? Ya ile innovation yenyewe. Innovation zote ni nzuri, nisema tu zingine hazijamachua na hazijapitch. Kwa sababu kuna wengine wamerudia hapa na wamerudia vizuri. Kwa hiyo nimejifunza kumbe mtu akipitch mara ya kwanza ikionekana bado anaweza kapitch tena ikakua. Kwa wale ambao ni washindi kuanzia wa 10 au wa 4 mpaka wa nafasi ile iliyoishia, sitaki kusema ile neno, si ndio? Wote mnaweza mkapitch tena mkafanya vizuri kama mkifanyia maelekezo hapa, mkiwaza innovation yako na product ambayo unaizalisha. Maana mtu ananunua nini? Product. Jitahidi sana ionekane iwe wazi. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka niwatafakarishe, tunahama kutoka kwenye mfumo wa kutegemea kuajiriwa kwenda kwenye mfumo wa kutengeneza nini? Ajira. Sasa lazima kila mtu abadilike. Hata mimi mwalimu nabadilika saizi. Nitakapokuwa na interact na kina Amri hapa, sio kama mwalimu tena, kama partner, kama rafiki. Niende na skills na ushauri, si umenielewa? Niende na kutia moyo, tafuta masoko na vitu kama hivyo. Na wewe pia mwanafunzi lazima ubadilike. Unatengeneza ajira, lazima ukae mtu ambaye unasoma, unajielewa, unatafuta maarifa, unatafuta short training. Sio likizo nzima umekaa tu nyumbani, unachoma mahindi, miezi minne lazima hata uende short training moja ukajifunze kitu fulani. Kutumia Instagram sio tu kutuma picha, kuna matumizi mengi sana ya Instagram ambayo ni ya faida. Kwa kuna vitu vingi vya kujifunza ili tuweze kutengeneza nini? Ajira. Lakini pia usimuonee mwenzio wivu. Kama kuna kitu unajua ukimwambia mtu mwenye grupu fulani anaweza akafanya vizuri, mwambie, mpe ajira. Kama kuna magrupu mawili mnaweza mkakaa pamoja mkatengeneza kitu chenye nguvu, pia msione vibaya kukaa pamoja kufanya kitu kizuri.
Kwa Amon Amos Imam, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza College ya Social Science and Humanity, kozi ya Development Planning and Management. Kwa leo namshukuru Mungu nimeweza kuwa mshindi wa presentation hizi ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye SUA Innovation. Ninachotaka kuwaasa wanafunzi wenzangu, tukiwa na mawazo ya ubunifu wowote ule, tujitahidi kujitokeza na kuimplement mawazo yetu ili tuweze kupata fursa kama hizi hapa. Pia napenda kuwashukuru Sahara Ventures ambao wameweza kutuunga mkono na pia kuyakaribisha makampuni mengine ambayo yanaweza kufanya kazi kama hii ili iweze kutusaidia sisi kama vijana, kutupa support ili tuweze kufika pale ambapo tunataka kufika.
Kwa majina naitwa Rebecca Nyamhanga, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, shahada ya kilimo uchumi na kilimo biashara, chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kutokana na event ya leo iliyofanyika SUA Innovation Day, ambapo tumedhaminiwa na watu wa Sahara Venture, ambapo walikuwa wanajaribu kuwajengea vijana uwezo ambao ni wabunifu, lakini pia kuwapatia sapoti, kuwavutia wengine kuwa wabunifu zaidi, ili kusudi tuweze kutengeneza ajira kwa vijana na kuondokana na swala la tatizo la ajira, lakini pia vijana wengi kutokuwa kuwa tegemezi kwa taifa. Lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo na wabunifu ambao tunakuwa kwa ubalozi wa Ufaransa, ambao pia wametoa support yao kubwa kwa kutoa zawadi kwa washindi. Hii pia ni motivation kwetu sisi ambao tunaendelea kujifunza kama Young Innovations.